Habarini za saizi, familia ya Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Siku ya leo ningependa niwape elimu ndugu zangu, kafara gani ambazo wachawi wanazitumia. Napozungumzia kafara za wachawi, sisi wataalam au mimi mganga ambaye nimekwenda nikapanda vilinge saba. Mimi mtaalamu ambaye nimekwenda nikapanda vilinge saba au mtaalamu yoyote ambaye amepanda vilinge saba anakuwa anauelewa na kuonyeshwa ni kafara gani wachawi wanazitumia au ni waganga gani ambao wanashirikiana na wachawi wanatumia kafara za aina gani. Kwa hiyo siku ya leo ndugu zangu, nikasema niwaelekeze au niwaongoze kafara gani wachawi ambao wanatumia. Tunapozungumzia mchawi, mchawi ni mtu yoyote ambaye anatumia kuangamiza wenzake au wanatumia kuroga, kuua, kutoa kafara. Ni namna gani kafara hizo zinatumika na wachawi au ni aina gani wachawi wanatumia kafara? Mchawi siku zote hawezi kutoa kafara za ng'ombe. Mchawi siku zote hawezi kutoa kafara ya ng'ombe, hawezi kutoa kafara ya kondoo, hawezi kutoa kafara ya mbuzi, hawezi kutoa kafara ya ngamia. Ila wachawi kafara ambazo wanatumia, mara nyingi kafara za wachawi wanatumia kafara za binadamu. Na aina gani sasa za binadamu ambazo wanatumia wachawi hao? Unakuta wanatumia kafara mara nyingi, wanaua watoto wachanga, wanatoa kafara wa mama wajawazito, wanatoa kafara watu wenye nyota kubwa, wanatoa kafara za paka. Mchawi pia anapenda pendelea sana kutoa kafara za paka kwa sababu paka ana nguvu kubwa katika utawala wa kichawi, au paka anatumika sana na wachawi, na ndio maana hata wachawi wanapokwenda kumroga mtu au wanapokwenda kumchukua mtu msukule, mchawi yule hubadilika kuwa katika umbile la paka, habadiliki kuwa katika umbile la ng'ombe, la mbuzi, hapana, atabadilika kuwa katika umbile la paka. Na ndio maana mchawi kafara yao kubwa ambayo hufanyika, hufanya kafara yao, kafara hizo hutumika kichawi ni paka, mara nyingi paka mweusi. Lakini paka yule mweusi kwa nini anatumika kama kafara? Lakini kafara yule mweusi hutumika kama kafara pale anapokwenda kutoa kafara, anachukua kwanza kafara ya binadamu. Lakini binadamu huyo wanapenda kupendelea kutoa kafara wa mama wajawazito, watoto wadogo, mtu ambaye ana nyota kubwa, unakuta mara nyingi wachawi hupendelea kutoa kafara watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unakuta mama anapoingia anapokuwa mjamzito, kwa hiyo kama katika koo au katika uzao wake kuna wachawi, unakuta mama mjamzito hupenda kupoteza kiumbe chake kilicho tumboni, kwa sababu wachawi hutumia sana viumbe vilivyo tumboni kutoa kafara katika miliki za kichawi, kwa sababu anapotoa kafara ile moja kwa moja mchawi yule anakuwa anapandishwa daraja katika chama chao cha kichawi. Na ndiyo maana kama sasa hivi wapenzi watazamaji, unakuta wamama wajawazito wanapendelea kupoteza watoto. Mama mjamzito anapokuwa mjamzito amebeba baraka, amebeba mafanikio makubwa katika utawala wake na katika uzazi wake, lakini wachawi wanatumia ile kafara ambayo iko ndani ya tumbo ya ule mama kuifanya sadaka na yeye kupandishwa cheo. Kwa hiyo hizo ndio kafara wachawi wanazitumia sana kutoa katika tawala zao za kichawi. Wanapenda kutoa mama mjamzito au kutoa mtoto mchanga ambaye yuko kwenye tumbo la mama yake, kwa sababu kunakuwa kuna nguvu kubwa katika kiumbe yule, na ndio maana wachawi wanapendelea kutoa kafara za namna hiyo. Na wapenzi watazamaji, naomba mfahamu kwamba wachawi wanapopima nyota yako, wakatambua nguvu ya nyota yako, nguvu ya baba ambaye baba yule ndio amekwenda kuweka kiumbe kwa yule mama.
Moja kwa moja kama wamemshindwa kumtoa yule mzazi, watatumia kumtoa yule kiumbe kama kafara. Na ndiyo maana wapenzi watazamaji, mtambue sasa hivi imekuwa kuna vita kubwa, kunakuwa kuna changamoto kubwa, kwa sababu unakuta watoto wanapotea, unakuta watoto wanaingia kwenye mitihani, unakuta wazazi pia ambao wamebeba ujauzito, wamama wajawazito wako kwenye mitihani mikubwa, kwa sababu kafara hizo hupendwa sana na wachawi na hupenda kutoa kafara za namna hiyo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hizi ndizo kafara wachawi wanapenda kuzitumia katika utawala wa kichawi. Kwa hiyo mimi mtaalamu au sisi wataalamu ambao unaweza kujua kuona kwamba wachawi hawa, mtu huyu mbona amepata tatizo, labda mama mjamzito unakuta ameumwa, hatimaye watu wakakwambia amefariki ghafla, au mtoto mchanga amezaliwa leo kisha akaondoka ghafla. Mara nyingi wachawi hutumia njia hizo kuwafanya watoto hawa kuwa chambo na kuwapeleka katika mkubwa wa kichawi kutoa kafara kwa ajili ya kupandishwa daraja lao la kichawi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi Dr. Mama Kavumo na mambo mengi na vitu vingi vya kuendelea kuwapa elimu namna gani unaweza kujiondoa, kujinasua katika mitego hiyo ya kichawi, kwa sababu utambue mchawi anapokuja kwako kukufanya wewe kama kafara au kumfanya mtoto wako kama kafara au kumtoa kafara katika chama chao cha kichawi, ni lazima apime daraja la nyota la mtu yule. Kama daraja lake la nyota ni kubwa na kashapima mtu huyu ni nani, basi humfanya kama kafara, kisha yeye kuchukua nyota zile na kuzitumia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, inaitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Karibuni sana, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Dr. Mama Kavumo anapatikanika mkoa wa Tanga, lakini pia Dr. Mama Kavumo ana ofisi Dar es Salaam, ana ofisi Dar es Salaam Mbezi, stendi ya Magufuli. Basi ukifika hapo utakutana na Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana, asanteni.